Alikuwa na yule msichana Ana. Kwa hivyo ameniona mimi kama vile sina akili. Pole mdogo wangu. Wakaamua kuondoka zao na kuniacha pale. Yaani sikujisikia hata kuongozana nao. Niliwaambia tu waondoke zao na waniache. Sawa. Vero, niambie. Naomba nikumbatie. Nikumbatie miguuni mwako. Okay Kadi mdogo wangu. Sogea ulale hapa. Basi siku zinaenda na miezi inasogea pia. Huyu Eric anazidi kunichanganya sana na akili yangu. Lakini nitafanyaje? Tayari hanipendi. Ninazidi kukaza buti katika masomo yangu. Ni kama ilivyokuwa ada, lazima weekend kakangu anakuja kuniona hapa. Tena bado anakuja na huyu msichana Ana. Kwa kweli nilimuomba sana Mwenyezi Mungu. Ninamuomba sana. Hebu niondoe hii nafsi ambayo ipo ya kutaka kumtaka kakaangu. Kwa nini namchukia Ana? Kwa sababu yake. Naomba niwe sawa. Mungu anipe tu mwanaume ambaye atakayenifuta haya machozi yote. Walipokuja siku moja kuniona, niliona nitumie nafasi hii kumuomba msamaha Ana. Nikamuomba sana anisamehe. Na ilikuwa tu yani kama nimechanganyikiwa. Kwa hivyo anisamehe na siwezi kurudia tena. Nikamwomba pia msamaha kakangu Eric. Na wote wamenisamehe. Nina amani sasa. Naamua kuachana na haya mambo kwa sababu nitaumia. Ninaforce kitu ambacho hakitawezekana. Japokuwa ndani ya moyo wangu nina hisia sana sana na kakaangu. Kwa kweli moyo wangu nimejikuta nina furaha sana. Lakini nimekuja kukutana na kaka mmoja. Nimependana naye sana sana. Tuko katika mahusiano. Yaani mahusiano hot hot. Kwa kweli ameweza kuniondoa jina la Eric katika moyo wangu. Amechanganyika Muhindi kidogo na Uturuki pia. Lakini wako hapa Tanzania, wanaishi Tanzania na wana uraia kabisa wa Tanzania. Kwa kweli, yani amenifanya nisahau kila kitu. Nina enjoy sana sana maisha yangu ya mahusiano na yeye. Kila mtu akimwangalia anaona kweli. Yaani nimebahatika. Na huyu kaka yeye sio mwanafunzi, ni ana biashara zake. Kwa hivyo sasa imepelekea mimi kukutana na kaka yangu, kuonana vile weekend na nini zimepungua kwa sababu muda mwingi sana nakuwa na mpenzi wangu. Nakumbuka siku kakangu ananiuliza, "Kadi vipi? Yaani siku hizi uko busy busy sana." Ah, ni kweli niko busy busy, si unajua tena masomo. Kwa hivyo lazima nipambane kama unavyoniambia kila siku. Ni masomo tu yanafanya uwe busy hivyo kweli? Mbona kama yaani uko busy kupitiliza sana? Hamna kaka Eric, ni masomo tu. Unajua ni kama vile kaka Eric ameanza kuhisi kitu. Unajua mtu ukiwa unampenda then baadaye unabadilika, unaachana naye, yani unaamua kukubali kilichotokea. Kuna hali fulani anakuwa anajua. Na kama vile niko na mtu ambaye ananipa furaha yangu, basi ndo unaona nimekuwa zaidi na zaidi. Basi maisha yanaenda, lakini kama vile kakaangu hana amani, yani anahisi tu kama kuna kitu. Basi siku moja mpenzi wangu alinipigia simu tukutane. Nikafanya hima hima, tukaenda tukakutana. Hivi Kadi, inaonekana kakako hapendi kabisa uwe katika mahusiano na ana hofu sana juu yako. Kwa nini unaongea hivyo hadi nani? Kakako amenitafuta na amejua mpaka ninapofanyia kazi. Kakangu Eric, ndio. Alikuwa anataka nini sasa? Unajua nimeogopa sana na kitu ambacho sikutarajia kabisa. Isitoshe wewe sio mtoto mdogo. Hebu niambie, kwa hiyo amekutafuta amekwambia nini? Ameniambia kwamba niachane na wewe. Uachane na mimi? Hivi amechanganyikiwa kweli? Lakini nimemuuliza nini shida? Kwa nini? Niambie kama nakupenda. Nikamwambia nije nijitambulishe, lakini amekataa kabisa. Amekataa kivipi?